Marahaba anti yangu. Haya leo vipi? Peke yako unarudi nyumbani. Wenzako nimewakuta wako makundi makundi wanarudi majumbani mwao. Lakini wewe leo nakuona peke yako na sio kaida yako. Au umecheleweshwa shule leo eh?
Amna anti, majukumu tu.
He, majukumu gani yalokufanya mpaka wewe leo usongazane na wenzio?
Wale pale sio wenzangu tena, siwezi kutembea nao.
He, jamani. Sio wenzako kivipi? Ina maana umegombana nao?
Amna, mimi nimeteuliwa kuwa dada mkuu wa shule.
Asma bwana. Kwa hiyo kama dada mkuu ndo ongozani na wenzio.
Sasa mimi nikitembea nao naongea nao nini? Mimi sasa hivi dada mkuu, akili yangu tofauti na wao.
He. We mtoto, kweli disco limeingia Masai na simi lake. Hali hiyo tu dada mkuu. Ukija kuwa rais huko baadaye itakuwaje? Tutakuwa tupite hata njiani.
Au maneno yote ya kutoka ya nini? Sikia mtu wa maisha yake.
He? Kwa maisha gani uliokuwa nayo? Hata bobu wa shingo huja kutoka eti na maisha na maisha. Kwa maisha gani uliokuwa nayo mtoto mdogo kama yeye? Darasa la pili unasema una maisha.
Samahani anti, kipi unasoma shule? Ushawahi kuchaguliwa kuwa kiongozi wa shule?
Mambo hayo na mimi ni vitu viwili tofauti. Mimi nilikuwa nataka nisome shule nimalize niendelee na mambo mengine. Mambo sijui kujifanya kielele nitoke mbele sijui Montresi sijui Kilanja sijui mwalimu mkuu. Habari hizo nilikuwa sina shoga yangu. Upo?
Ae, kumbe ndio maana mimi naongea na viongozi wenzangu. Kwa heri.
Huyu mtoto huo uongozi tu hapo hajaikamata nchi.
Ah, hey, mjomba huyo.
Shikamoo anko.
Marhaba anko, jambo.
Jambo.
Unaona umetoka shule.
Anko, na habari njema, ila kwanza
Habari njema hiyo. Nataka nipe hela nini? Na wajomba vichwa mimi wewe.
sasa mimi hela naitolea
Fanya haraka mjomba, mimi nasubiri habari njema bwana. Nataka tukuchelewe. Mitihani tena?
ya mitihani hapo, hata usiwe na shida. Nimepata 1-0 1-0. Lakini kuna jambo limempoza moyo wangu.
Yaani umefeli, alafu unaniambia kwamba kuna jambo limempoza moyo wangu. Jambo gani?
Nimechaguliwa kuwa dada mkuu wa shule.
Ha, oh tate nani waume shungu zangu mimi. Hivi una akili kweli wewe? Hivi Asma kweli umefeli unasherehekea kuchagua kwa dada mkuu wa shule? Hivi kuchagua kwa dada mkuu wa shule na akili zako binafsi hivi kipi kina umuhimu? Cha kwanza umefeli mtihani. Alafu nakuja unaniambia habari za kusema umechagua kwa dada mkuu. Umechagua kwa dada mkuu wa shule hivi una akili timamu kweli Asma wewe kweli? Mjomba unanitia aibu bwana. Dada mkuu wa shule haina faida kabisa. Nataka mimi ufaulu mtihani, uletee sifa kwamba umefaulu mitihani yako. Hey, tunakuja kuniambia kwa dada mkuu wa shule.
Hivi mjomba, iko chuo na kichukuliaje?
Cheo gani sasa? Wewe mjomba mtoto una akili kweli wewe? Mjomba unakuwa mjinga unajua muda si mrefu. Sasa dada mkuu kinakusaidia nini dada mkuu?
Ni heshima, naheshimika sasa hivi.
Sasa wewe heshima gani hiyo sasa unaona wewe unaona hiyo ni heshima hiyo?
Anko bana yeye, hata unisapoti
Ah. Hebu usilete ujinga uje nitakupiga makofi sasa hivi Asma unajua. Hebu toka hata kwanza hapo umeshanichanganya sasa umefika unaniambia dada mkuu na nisaidia nini mimi hapa dada mkuu? Toka bwana nenda zako bwana.
utaona.
Hivi mtoto unajua kashaanza kuwa mjinga jamani mtoto huyu. Akili kama maandazi jamani mtoto unajua. Wewe mtoto. Mimi nataka mtoto aletee majibu, mtoto mimi nifurahie, mtoto amekuwa kwanza, anakuja kuletea habari ya dada mkuu hivi ana akili kweli jamani mtoto huyu mnavyomuona jamani, hivi ana akili mtoto huyu? Ah, nachanganyikiwa mimi muda si mrefu. Mimi nimezaa boga, nimezaa ndazi. Wewe Asma. Hivi una matatizo eh? Una matatizo gani mtoto? Sasa hivi ni saa 3. Hujaenda shule mpaka sasa hivi. Una matatizo gani we mtoto?
Anko bana, usijali.
Jamani huyu mtoto. Sasa mimi sijali kwa sababu gani? Wanafunzi wenzako sasa hivi kwa darasani.
Wengine washaanza kupata masomo sasa, wanasoma sasa wenzako shuleni. Hivyo ukienda shule sasa hivi hapo ipo, unaenda kuchapwa wewe mtoto jamani. Unaenda kupigwa sasa hivi ufe wewe mtoto jamani. Mbona unataka kunitia kichaa mimi sasa jamani?
Anko, mimi sasa hivi ni dada mkuu, siwezi kuchapwa.
Jamani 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 jamani, huyu mtoto. Hivi ule dada mkuu ndio nini sasa jamani wewe mtoto? Hivi kwani una akili timamu Asma? Asma, unatakiwa sasa hivi uende shuleni. Unataka mimi sasa nitoe barua za wazazi sasa hivi kwamba Chacha Shamkamba anatakiwa shuleni, ameleta matatizo mtoto wake hahudhurii masomo. Hivi Asma unatafutia matatizo makubwa unajua?
Wewe ushawahi kusikia wapi dada mkuu anachapa? Mimi ndo mmiliki wa shule ile.
Mungu wangu, huku tunakoenda sasa ndio kusikia kwamba mwalimu mkuu amepigwa makofi na dada mkuu. Asma, naomba usinichanganye. Usinichanganye kichwa changu kabisa na mambo mengi kufikiria. Nyanyuka uende shule.
Sawa. Maki.
Mbona kwa mjinga sasa Asma jamani, unajua mimi sikuelewi kabisa Asma siku hizi. Fanya haraka pita. Naomba ukajiandae uende shule.
Mimi viatu.
Hakuna kujiandaa. Nenda, naomba uende shule.
Anko vipi? Mbona mawazo hivi?
Acha tu mjomba, na vitu vingi sana ambavyo natakiwa kufikiria kwa sasa hizi. Wewe acha tu, yani niache tu kabisa mjomba kwamba ni straight kwenye mawazo yangu kwa sababu na mambo mengi yameniandama mjomba.
Jamani, niambie hata nitakushauri.
Utanishauri nini wewe sasa hapo ulipo sasa Asma? Mtoto mdogo namna hiyo kabisa. Eti mimi na wewe kazi tunakaa tunaanza kushauriana. Sio tunaonekana tu wajinga kwa sababu tunashauriana ushauri wa kipuuzi, ushauri wa kijinga. Hebu usinichanganye bwana, mimi niache na mawazo yangu sasa, natakiwa nifikirie vitu vingi kabisa. Naomba uniache. Sawa?
Hi, muone huyu. Mimi nakaa na mwalimu mkuu. Ananiambia, dada mkuu, hebu nipe mawazo ya kuongoza shule.
Ha?
Na yeye ana degree. Sembuse ya saba funiamini.
Oi waume jamani, huyu mtoto. Yaani mwalimu mkuu akombe ushauri wa hivi una kichaa wewe. Huyo mwalimu mkuu kwamba ni punguani mpaka kuite wewe, yaani akombe nani ushauri.
Basi kama unaamini.
Hivyo huo dada mkuu unakutia kichaa eh? Nisikilize Asma. Habari za dada mkuu na nyumbani kwangu sitaki kabisa kuzisikia hizo habari kwa sababu naona kwamba unaanza kuletea dharau. Kwamba unaniona mimi mpumbavu, mpunguani, sina akili.
Bana, baki na mawazo yako, usinisumbue mimi.
Hivi mtoto jamani, hivi anajielewa kweli huyu mtoto? Mbona kama anabadilika sana siku hizi mtoto huyu? Huyu dada mkuu unamtia ukichaa huyu mtoto huyu jamani, huyu nitakuja siku moja nimvunje meno ya sebleni huyu. Mwenyezi Mungu tu nisaidie.